Tuangalie hizo tafsiri za wanaume au watu tunauelewaje wanaume. Tafsiri ya kwanza ya awali ambayo hujichagulii, ambayo ya kwanza kabisa unakuta mwanamume ni tafsiri ya kimaumbile. Hiyo ni tafsiri ya kwanza kabisa. Hata watu wanasema tu hongera unapozaliwa pale hospitali au mtu anapozaliwa wanamwambia mama au baba aliyeko pale hospitali, hongera umepata mtoto mwanaume au umepata mtoto mwanamke. Unadhani wanaangalia kitu gani? Wakati huo hata maziwa hana, ndevu hana, lakini wanaambia umepata mtoto mwanamume. Wanaangalia tu katikati ya miguu. Wakiangalia katikati ya miguu wanajua utofauti, huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Hiyo ni asili kabisa, ni ya kwanza. Kwa watu walioishia hapo, kuna watu wamegotea kuelewa wanaume kwa kuishia kwenye maumbile. Watu walioishia kwenye maumbile kuelewa wanaume wao ndio hao ambao wanakuwa wanataka misuli yao iwe mikubwa, wananyanyua vyuma, hao wanataka wapige watu wajionyeshe nguvu zao. Yaani akiwa nyumbani anafoka na koroma koroma, yani yote hiyo anataka tafsiri yake ya wanaume imeishia kwenye maumbile, anapiga mke wake. Yani hayo mambo yote hayo ni tafsiri ya kimaumbile. Mtu akiishia kwenye maumbile peke yake ndio anaanza kuwa wanasema violent. Anakuwa sasa anataka aonyeshe nguvu zake, aonyeshe misuli yake, kwa sababu hicho ndio kitu pekee kinachompa thamani yeye aliyeishia kwenye utambuzi wa mwanamume. Anamtambua mwanaume kwa kimaumbile peke yake.